Bwana Yesu asifiwe sana. Ameni. Ninambariki Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri, siku ambayo Bwana tena ametupa nafasi. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, kiongozi, leo hatunaye hapa, yuko kwa watoto wake wengine ambao wamemhitaji leo. Bwana Yesu asifiwe. Amewasalimia, amesema yupo pamoja nasi, anatutakia ibada njema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, ametubariki wageni. Unaona madhabahuni.
Youth for Christ Tanzania tumekuwa na huduma nyingi ambazo tunazifanya, na katika kuendelea kufanya huduma za kujenga mwili wa Kristo, tumetokea kuwa na ushirika wenza na kanisa moja ambalo linaitwa Sirikwa Pentecostal Fellowship ambalo liko kule Kenya katika mji wa Eldoret. Mwaka jana kama mnakumbuka, mwezi wa 5 kuna timu ya vijana walikuja kuabudu pamoja nasi hapa, walikuwa wametokea Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa ni watu wa baraka, tulifanya huduma pamoja ndani ya mji huu. Na sisi mwezi wa 12 tulienda kule Kenya, timu ya Youth for Christ, na tulipokelewa vizuri na tulifanya huduma huko, watu walimuona Mungu sana. Na mwaka huu tena imempendeza Mungu, warudi tena kwa ajili ya huduma. Tumekuwa na huduma nzuri sana, na wiki hii tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya walimu wa Sunday School, imefanyikia hapa kanisani kwetu. Si tumpigie makofi Bwana. Tulikuwa na walimu wa Sunday School kutokea madhehebu tofauti tofauti ndani ya mji wetu wa Mwanza walishiriki, lakini pia Askofu John alikuwa na nafasi ya kufundisha wachungaji wa mji wetu wa Mwanza, nao pia walikutanika mahali hapa, walikuwa na siku mbili za baraka za mafunzo. Alikuwa akizungumzia mambo ya usuyo uongozi, lakini pia baadaye alikuwa akizungumzia mambo ya usuyo namna gani kanisa linaweza likajenga uchumi ambao ni endelevu. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri sana na imekuwa ni baraka. Walikuja timu ya watu 7, wengine watano hatuko nao hapa, wako kwenye makanisa mengine wanafanya huduma, lakini leo Mungu ametupendeza, tuko na hawa watumishi wa Mungu katikati yetu. Ni watu wa baraka sana na wana kitu cha kimungu, na imani tunakwenda kubarikiwa nao katika ibada ya leo. Asanteni sana.
Haleluya. Naona umeelewa. Lakini kwa kweli Mungu ametupa upendeleo. Wamekuja wengi, lakini kweli kabisa kiongozi ni huyu baba ambaye Mungu sisi ametupendelea pamoja na mama. Roho Mtakatifu ni mzuri na huwa hakosei. Kwa hiyo mimi nisimalize tena muda, naomba niwakaribishe sasa. Karibu. Karibu Bishop na mama, karibuni wote huko. Nyie mtatusalimia, atakayenena basi ataendelea, lakini karibuni. Tunawapenda na tunamshukuru Mungu kwa upendeleo ambao ametupa. Haleluya.
Salamu za kanisa langu pale Eldoret. Tuna makanisa matano na kuna kanisa moja kuu, kanisa ambalo mimi mwenyewe huwa ninaabudu huko. Walituma salamu zao, wakasema ukienenda kule Mwanza peleka salamu zetu kwa wapendwa. Mmezipokea salamu zao? Bwana asifiwe. Basi ningetaka kwa wakati huu tuweze kujitayarisha tusikie neno la Bwana. Sijui kama watoto pia watakaa katika kipindi hiki kusikia neno la Bwana. Ni sawa. Unajua kule kwetu wakati mwingine tunanyima watoto wakati wa kusikia neno la Bwana. Tunawaambia waende pahali pengine kisha wakahudhurie kanisa lao. Leo ningetaka tusome ama tujifunze jinsi ya undani wa Yesu Kristo. Nimeona hapa pameandikwa yaani theme au ujumbe wa mwaka huu ni kwamba ni upenyo na kupanua mipaka. Upenyo na kupanua mipaka. Yaani Mungu angetaka tupenye, tuingie ndani na kupanua mipaka yetu kama Wakristo. Upenye ndani na kupanua mpaka wako ndani ya Yesu Kristo. Yaani usidumu pale pale ambapo ulikuwa mwaka uliopita na mwaka huu na mwaka ujao, lakini upenye ndani zaidi na uweze kupanuka, uweze kumjua Yesu Kristo vizuri. Katika kitabu cha Wafilipi, asante sana kwa wale ambao walituongoza katika ibada kumwabudu Mungu. Nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana. Na wakati huu ambapo nilikuwa nikibarikiwa, neno hili lilinijia, neno ambalo Paulo analitamka katika kitabu cha Wafilipi, kitabu ya Wafilipi 3 mstari wa 12, anasema hivi: sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu, naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipata mimi. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hili, lakini jambo moja nafanya, jambo moja nafanya, na yasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Mlango wa 3, mstari wa 13, ya kwamba lakini jambo moja nalofanya ni kusahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Napenya, nazingatia, sichukui kwamba nimetosheka. La, Bwana utufunze neno lako. Leo ningetaka kunena katika ujumbe ambao nimeupa jina, Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Unamjua kiasi gani? Unamjua kiasi gani? Na je, yeye Yesu huyu anakujua? Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 7, kifungu cha 21 hadi 23, Yesu anasema hivi: si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. Hapo nitawaambia, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Sio yule mtu ambaye huja kanisani kila siku au kila Jumapili. Sio kila mmoja wetu ambaye Bwana Anaweza kusema huyu ninamjua kwa sababu anatenda matendo ya haki. Huyu Yesu unamjua kiasi gani? Huyu Yesu unampenda kiasi gani? Wakati mwingine pale kanisani mwangu nilikuwa na mshiriki. Siku hizi haji sana sana. Siku moja nikawa na jambo pale kwa polisi. Tulienda pale police station kwa sababu mmoja wetu alikuwa anajaribu kutunyang'anya shamba. Basi tulipokuwa nikiongea na yule mpelelezi wa mambo yanahusika, akaniuliza, wewe unatoka wapi? Nikasema mimi ni mchungaji wa Sirikwa Pentecostal Fellowship. Fulani unamjua? Anasema huyo ni mshirika wangu. Yeye ni mshirika kweli, ha? Ni Mkristo? Akasema ndio. Akaniambia, Pastor, hebu hubiria watu wako vizuri. Hebu wahubirie vizuri. Kwa sababu huyu anataka kumnyang'anya. Anataka kumnyang'anya mwanamke, mama ambaye ni mjane, shamba lake. Nikasema fulani kweli? Akasema ndio. Fulani. Akasema wa. Na yeye huja kanisa. Na yeye hutoa sadaka. Anaweza kufanya kitendo kama hicho. Akaniambia nenda kamhubirie, huyo hajaokoka. Basi nikajiuliza, hai, kweli si wote ambao huja kanisani naweza kufikiria kuwa wao ni Kristo. Usione kwamba mtu anakuja kanisa huyo anampenda Yesu. Ndiposa ujumbe huu nilipokuwa nikifikiria nikasema ni ujumbe ambao tujikumbushe kama Wakristo. Sababu ya sisi kuja kanisani hasa ni kumwabudu Mungu. Lakini jambo lingine ni kwamba sisi kama Wakristo tujifunze maneno ya Mungu. Tujifunze ni mambo yapi ambayo Mungu angetaka tuweze kuyajua na kuyatimiliza. Sio tu kusikia ujumbe, kutenda matendo yale ambayo Kristo mwenyewe anasema. Sema si wote, si wote. Kuna wale wanatamka Bwana Bwana, lakini nitawaambia siwajui, siwajui. Je, huyu Yesu unamjua kiasi gani? Sababu zetu za kuja kanisani ni kwamba ili tuweze kumwabudu Bwana. Lakini tunapokuja kanisani kila mtu ana kisababu chake. Kila mtu ana sababu ya kuja kanisani. Pale kwetu nyumbani kuna wakati mwingine tulishtakiwa ya kwamba wale ambao wanakuja kanisani, hasa wale ambao ni mashemazi ama wale ambao hualika usimamia watu kuweza kuingia, wao hukuja ili kuweza kupendekeza au kuonyesha mavazi yao, hasa wale ambao kina mama. And some of the people who come there, they just come to display their dresses. Akasema, wa, hiyo si sababu. Yes. Ay, nikasema jameni, sababu ya kuja kanisani, watu wanakuja kwa sababu mbalimbali. Wengine huja kuabudu Mungu wa kweli. Na asubuhi ya leo nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana. Kwetu nyumbani hatuna kanisani mwetu hatuna sehemu kubwa kama hapa penu. Watu wanaweza kuja na kuimba na kusali na kuabudu Bwana na kusujudu. Ni pahali padogo. Na nimefurahi nikiona hata watoto wanakuja wanamwabudu Bwana. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Kuna wale ambao huja kwa sababu mimi nataka kwenda kumwabudu Bwana. Nataka kwenda kumshukuru kwa mengi ambayo umenifanyia. Kuna wale ambao huja kanisani ili kuweza kuzimisha Au kufanya dhamira zao zisiwahukumu. Yaani akikaa pale nyumbani dhamira yake itamwambia wewe ni Mkristo, unastahili kwenda kanisani. Na sio kwa sababu anampenda Mungu, la, ni dhamira yake, na ameonyesha wengine kwamba mimi ni Mkristo. Lakini ndani yake mwenyewe anajijua ya kwamba si Mkristo jinsi ambavyo Mungu angetaka kuja, kwa sababu anakuja kanisani sababu dhamira yake ndio inamhukumu, enenda, kwa sababu usipoenda utakuwa na shida. Wengine huja kanisani kwa sababu huleta watoto kanisani mwetu. Wengi wa watu, nilikuwa nikiambia wachungaji ambao tulikuwa nao hapa ya kwamba kanisani mwetu wale ambao karibu nusu ya wale ambao ni washirika wetu wameletwa na watoto kanisani. Sio kwamba walikuwa wanataka kuja, lakini walikuwa wakija wakileta watoto, wanaacha watoto, wanakuja kwa magari, alafu kisha anashukisha mtoto anaenda, anashukisha mtoto anaenda. Lakini nashukuru kwa sababu ya watoto. Mtoto akienda nyumbani anamuuliza, baba, mbona kila wakati nikifika wewe huniacha, uingie kwa gari unarudi? Namwambia, leo sitoki kwa gari usipokuja na mimi ndani ya kanisa. Na si moja, karibu nusu ya wale ambao ni washiriki wanasema mimi niliitwa na mtoto wangu ndiye alinifanya nikakuja kanisani. Kazi yangu ilikuwa ni kuleta tu mtoto alafu kwenda. Saa ikifika saa 7 ikifika nakuja kumchukua, ama saa 5. Kanisani mwetu tuna ibada mara mbili. Kuna ibada yetu ya kwanza inaisha saa 4:30, alafu tunaanza nyingine saa 5. Basi wale wanaleta mapema saa 2, ikifika saa 4:30 ndio huyu na gari anachukua mtoto anarudi. Mtoto amekuwa ni mwinjilisti, amemhubiria ya kwamba sitaki uniache hapa pasipo wewe pia kuingia kanisani. Basi wanashurutishwa kwa sababu anamngoja mtoto, na katika ile hali neno la Mungu likamfikia. Kuna wale watu ambao huja kanisani kwa sababu watoto ndio wamepeleka, au kwa sababu labda mkeo au mumeo ndio amekupeleka, lakini ndani ya roho yako ingewezekana mimi ningekaa nyumbani nifanye mambo yangu yale ambayo ningetaka kuyafanya. Kuna wale ambao wanakuja kanisani ili Mungu aweze kuwasaidia, kuwafadhilia shida zao. Wale ambao huja kwa sababu mimi nimekuwa na shida mingi, nataka kwenda pale kanisani, wakati ambapo mchungaji atauliza ni wakati huu tunataka kuomba, nani ana shida fulani, shida ya fees, shida ya ugonjwa, aje hapa mbele tumuombe. Basi yeye huja kanisani kwa sababu hiyo. Kuna wale huja ili Mungu aweze kuwasaidia katika shida hizo ambazo wanazo. Kwa hivyo watu huja kanisani kwa sababu mbalimbali. Lakini kwa vyovyote Mungu angependa sisi sote ambao tunakuja kanisani tumwabudu. Sababu kuu ya sisi kuja kanisani hasa siku ya Jumapili ni kuweza kumwabudu Mungu. Kumwabudu. Na ibada sio tu kuimba. Wakristo wenzangu, ibada sio kuimba tu, ibada sio kusikia neno la Mungu tu. Ibada ni kwenda zaidi, ni mambo yale yote ambayo yanahusika na kiungu. Kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa, na tuwezi kumwabudu kwa nyimbo peke yake. Tunamwabudu kwa vitendo, tunamwabudu kwa vipawa vyetu. Kuna wale ambao wanasema mimi ninaenda na pale kanisani mwetu tulipoanza ibada yetu, kwa sababu kanisa letu tulianza katika hoteli inaitwa Sirikwa Pentecostal Fellowship. Na ukienda kwa mtandao utapata jina Sirikwa Hotel. Basi pale Sirikwa Hotel, hapo ndipo tulianza ibada yetu. Na tulipoanza kuna wale ambao walikuja wakisema, mimi nafurahia wakati wa ibada, yani ibada. Watu huchukua kwamba kuabudu, yani worship, Worship. Wakati ule ambapo tunaimba wimbo, tunasikia kama tunarejea kwa Bwana taratibu, usema I am blessed so much because of the kind of worship. Lakini nasema worship ama kuabudu Mungu sio nyimbo za taratibu.
Sio nyimbo zile ambazo unaimba alafu unasikia sasa umevutwa karibu na Bwana. Kuabudu Mungu ni zaidi ya hiyo. Ni zaidi ya hiyo. Kwa hivyo tunapokuja katika nyumba ya Bwana tunasema, Bwana, nimekuja kukuabudu, si kwa mdomo peke yake, nimekuja kukuabudu na roho yangu na mwili wangu wote na vyote nilivyo navyo. Bwana akikuguza akisema wakati huu nataka uimba. Asante sana ndugu zangu, naona wanaume wenzangu wamekuja hapo wakimwimbia Bwana, wakimrukia Bwana, nikasema Bwana asifiwe. Mungu angetaka tumwabudu, tumsifu kwa vyovyote ambavyo ametupa, sio kwa ulimi peke yake, hata kwa mwili wetu uweze kumwabudu. Tunakuja katika nyumba ya Bwana ili kuweza kumwabudu. Tunamwabudu kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema wake. Kuna kitu chema ambacho Mungu amekufanyia, ni kipi? Mbona usimshukuru? Mbona usimsujudu? Mbona usimuinue juu? Huko ndiko sababu ya yetu kuja kanisani. Kuna wale ambao Mungu amewafanyia vyema, amekupa cheo. Wewe umekuwa ukitafuta mume kwa miaka kadhaa, miaka yako imeenda juu, halafu kuna huyu mwanaume akakwambia, Rose, naonelea ni kama Mungu ananielekeza kwako. Je, tunaweza kufanya uchumba? Na akasema mimi miaka 40. Mimi ngoja nikafikirie jambo hili. Kufikiria kumbe ni kwenda kusema nakubali. Alafu nangoja, si mnajua akina mama jinsi ufanye mambo haya yafanyika. Lakini Mungu akikujalia hivyo, unasema Mungu asante kwa wema, nimengoja miaka mingi na hapa umemleta Peter. Akasema kwamba angetaka mimi niwe mkewe. Asante Bwana. Sababu ya wewe kuja kanisa ni kumshukuru. Ni kipi Mungu amekufanyia? Umengoja miaka mingi na siku ya leo au mwezi huu amekufanyia. Una kisababu ya kuja kumwabudu kanisani. Wengine wetu Mungu anatubariki, amekuongeza mshahara, amekupa cheo, amekusaidia hapa na pale. Unasema tu, nilijua itakuja. Hebu nikwambie, usiseme kama wewe ni Mkristo, usiseme nilijua inakuja. Kwa sababu ni wangapi kama wewe wamengojea vyeo kama hivyo, lakini hawajatunukiwa kamwe. Unastahili kumwabudu Bwana. Tunakuja kanisani ili kuweza kumsifu Bwana, kumsifu kwa mambo yote ambayo ametufanyia. Tunakuja kanisani ili kwa sababu kumpa shukrani, kumpa shukrani. Ni nini amekufanyia? Ameponya ugonjwa wako. Mimi nikisimama hapa, nasimama kama mtu ambaye Mungu amemfanyia miujiza. Tulipokuwa tunapanga kuja, tulipata mapigo. Mimi nilipata mapigo kimwili, mpaka nikajiuliza niende nisiende. Hata nikauliza yule daktari wangu, will I make it? Akaniambia it's okay, you can go and come back. You can go and come back, no problem, you'll be okay. Na kwa kweli Mungu amenipa nguvu kusimama hapa jinsi anavyohubiri. Hata mke wangu aliniambia, hey, I didn't know it will happen like that. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Sisi kama wanadamu tunafikiri Mungu ni kama sisi. Mungu ni zaidi ya sisi. Nikisimama hapa namshukuru. Asante Mungu wangu kwa kunipa afya, kwa kunipa nguvu hata ya kuweza kusimama hapa ili naweze kuwatia moyo hawa ndugu zangu. Ni Mungu amefanya haya. Namshukuru. Wengine mliona juzi sikuweza kuvaa viatu, miguu ilikuwa imefura. Labda wanafikiri nimekuwaje na huyu mtu? Ni kwa sababu sikuwa nikikia vizuri, lakini Mungu ni Mungu. Siku hii nimevaa viatu.
Si kwa sababu ya uwezo wangu, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Anafanya kile ambacho sisi wenyewe hatuwezi kufanya. Hiyo ndio sababu tukija kanisani unasema Bwana asante. Mwili ulisikia, ulikuwa ukisikia mzito, lakini umenipa mwili, nasikia mwili ni mwepesi. Na kushukuru na kuinua juu. Asante Mungu ambaye unastahili sifa. Ni mambo mengi ambayo naweza kuambia jinsi imekuwa ni shida, ilikuwa ni shida sisi kuja, lakini Mungu alifungua njia, mipango yote yamekamilika vizuri. Sababu yetu ya kuja kanisani ni ili tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha. Huwezi kujua undani wa Mungu. Tunasema nini? Upenyo na kupanua mipaka. Huwezi kujua upenyo na kupanuka usiposikia neno la Mungu. Na neno la Mungu huja wakati ambapo neno hilo linahubiriwa, neno hilo linapotangazwa. Na ni kanisani pahali ambapo unasikia, weza kusikia neno ambalo kamwe hujalisikia. Lakini siku ya leo ama wakati ule umepangwa, Mungu analeta hilo neno. Watu ambao huja kanisani ni Wakristo, ni wale ambao wameokoka, wanamjua Mungu, au wale ambao wamesikia juu ya Mungu. Wao ndio huja kanisani. Tunakuja ili tupate mafunzo juu ya Mungu. Ni kipi Mungu ungetaka tuweze kujua au kujifunza kwako? Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda zaidi ya kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Mnajua huo wimbo? Unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Mfalme wa wafalme, unastahili. Na tunaweza kuendelea, kuendelea, kuendelea. Muinue juu, msifu, mtukuze. Ni sifa gani ambayo unaweza kumpa ambayo anastahili? Yeye ni mwalimu kwako, yeye ni rafiki yako, yeye ni nani kwako? Mpe sifa, anastahili kuabudiwa. Na ndiposa katika kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 1 na 5, Zaburi 100, hapo tunaona kwamba huyu ambaye aliandika Zaburi hii anasema, mshangilieni Mwenyezi Mungu enyi nchi zote, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa furaha, nendeni kwake mkiimba kwa shangwe. Jueni kwamba Mungu ni mwema, ni Mungu, yeye ndiye aliyetuumba na sisi ni mali yake, sisi ni watu wake, ni kondoo wa malipo yake. Pitieni milangoni ya hekalu lake kwa shukrani, ingieni katika nyua zake kwa kila sifa, mshukuruni na kusifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake za dumu milele na uaminifu wake katika milele. Rafiki yetu Kigame ametunga wimbo, msifuni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kipofu, kipofu, namjua, amekuwa pale kanisani mwetu, wakati mwingine tumeshiriki naye. Najua watoto wake wasichana walifunzwa na mke wangu. Ni ndugu ambaye anamjua Bwana. Ametunga nyimbo kwa sababu ya wema wa Mungu, na Mungu anastahili kuabudiwa. Kitu kimoja ambacho, hebu niwaambie ndugu zangu, kitu kimoja ambacho Mungu huwa anakosa sana, he misses. Kuna jambo ambalo Mungu husema, laiti watu wangu wangejua hili, Ni sisi kumwabudu na kumshukuru. Ni sisi kumshukuru, sisi kumuinua juu. God misses people who will tell him thank you. God misses people who will tell him, I love you, my God. Huwa amenyimwa, anasema mumenyima kile ambacho nastahili sifa na kuabudiwa na kupewa shukrani na kupewa upeo ambao unastahili. Mungu ni nani katika maisha yako? Yesu ni nani katika maisha yako? Tunapomwabudu Mungu na kumshukuru na kumtukuza, wakati huo anaacha nguvu zake, anaacha fadhili zake, anaacha utukufu wake kuja kwetu. Tunapomuinua juu, tunapomwabudu, tunapomshukuru, Mungu anaachilia nguvu zake, anaachilia upendo wake, anaachilia wema wake unakuja kwetu. Laiti tungejua hivyo, tungekuwa watu ambao wanamwabudu kila Mungu kila wakati. Mfalme Daudi alikuwa ni mmoja wa mtu kama huyo ambaye alijifunza kumwabudu Mungu kila wakati. Kitabu cha Zaburi, nusu ya Zaburi imejaa nyimbo za Daudi, na ni nyimbo za sifa, ni nyimbo za shukrani kwa sababu ya wema wa Mungu katika maisha yake. Ndiposa Mungu anasema hakuna mtu ambaye ana moyo ambao ninaupenda kama Daudi mwana wa Yese. Tunampenda Mungu kiasi gani? Unamjua kiasi gani? Unamjua kiasi gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 1 hadi 3. Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter 7 verse 1 to 3 inasema hivi: Wakati ule ambapo Sulemani alimaliza kukamilisha nyumba ya Bwana na kuanza kuimba ili kuweza kuleta ile inaitwa nini? The Ark of the Lord katika nyumba ya Bwana. Mstari wa 3 unasema hivi, mstari wa kwanza akasema, Solomon alipomaliza sala yake, moto ulishuka kutoka mbinguni na kuchoma sadaka za tambiko za kuteketeza zilizotolewa, kisha utukufu wa Mwenyezi Mungu ukajaza nyumba. Kwa kuwa utukufu wa Mwenyezi Mungu ulijaa nyumba ya Mwenyezi Mungu, makuhani hawakuweza kuingia humo. Waisraeli wote walipoona moto ukishuka kutoka mbinguni na utukufu wa Mungu Mwenyezi ulijaa katika nyumba, walisujudu, nyuso zao zikifika mpaka sakafuni, wakamwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu akisema, kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu hata milele. Wimbo huo ndio ulikuwa wimbo wa wana wa Israeli. Wakati ambapo walianza kuimba, wakati ambapo walitoa sadaka moja kwa nyingine, na sijui ni ng'ombe elfu ngapi ambazo zilichinjwa, kondoo elfu ngapi ambazo zilichinjwa ili kumshukuru Mungu, kumwabudu Mungu. Mungu alikuja akajaza hekalu na utukufu wake mpaka watu wakashindwa, mmoja asimwone mwingine ila kusujudu sakafuni, wakimshukuru Mungu, wakisema Mungu ni wewe, fadhili zako ni za milele. Ndugu zangu wa kanisa la Gilgali Christian Ministries International, Hakuna kitu Mungu anapenda kama kuabudiwa, kama kushukuriwa, kuinuliwa juu. Na yule mtu ambaye kila wakati huwa na shukrani kwa Mungu, Mungu anamuinua juu. If you are a worshipper, if you are a person who loves God, unamwabudu kwa kila jambo, Mungu atakubariki. Pale kanisani mwetu tuna wale ambao mgeni akija na unauliza ni nani atasaidia mgeni, wanasema huyo ni wangu, usimpeleke popote. Tukiwa na michango tunasema ni nani tunataka kuchanga kitu fulani, anasema hiyo niachie pastor, hiyo nitafanya. And then you ask yourself, hawa watu kwani hawana kitu cha kufanya ile chochote? Kila kitu ni wanataka kumfanyia Mungu. Lakini enenda kwao utashangaa. Enenda kwao utashangaa. Juzi rafiki yangu huyo alipata ajali karibu karibu afe. He was just crossing the road. Amepita barabara hivi kwenye mataa, anajaribu kuvuka. Na ulikuwa ni wakati wake kuvuka. Kuvuka tu hivi, pikipiki pia ndio hiyo taa ikamwangusha mpaka mguu, fupa likavunjika. Lakini Mungu ni wa neema. I think the enemy wanted to kill him. Na kuponya kwake ameponya haraka haraka. Nilipoenda kumuona akaniambia, "Pastor, I'm healed." Nimeenda kwa daktari akashangaa, anasema, "You are this old, you are over 60 and your bones, mifupa yako inakuwa kama ya mtoto mchanga." Nikamwambia, unajua ni nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa sababu Mungu anakupenda. Amepona haraka. Within wiki mbili anasema isipokuwa ni mfupa mwingine ambao unamsumbua, angesema ningeanza kutembea, lakini daktari alisema nisianze kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu. Ukimjua Mungu kiasi ambacho anakuita huyu ni mwanangu, huyu ni binti yangu, na hakuna kama yeye. Nataka kuambia hakuna kitu utakosa, kwa sababu Mungu amekutambua. Bwana asifiwe. Tunamwabudu na kumshukuru Mungu kwa sababu tunamjua yeye ni nani katika maisha yetu. Ni wale ambao hawajamtambua, hawa wale ambao hawajamjua kwa undani, ndio wakija kanisani wanaona masaa yanaenda, huyu mhubiri amekuja, atamaliza saa ngapi? Niende katika shughuli zangu. Kuna wale ambao huja kanisani na wanataka kanisa ishe baada ya dakika 30 waende. Katika nchi za uzunguni, kanisa inaanza na baada ya dakika 30 imeisha, watu wanaenda nyumbani, kwa sababu Mungu hayuko ndani yao. Na makanisa yameanza kufungwa, yanafungwa. Makanisa makubwa makubwa yanafungwa. Makanisa ambayo yalianzishwa na wachungaji ambao walimpenda Mungu, makanisa manene manene yamefungwa kwa sababu wale ambao wako huko, Mungu si kitu kwao. Ni kwenda kanisani ili dhamira yao iweze kuambia umeenda katika ibada. Na ukipewa kuhubiri, asante mama askofu, umenipa wakati wa kuhubiri. Leo nitahubiri mpaka saa 8. Kama ulikuwa na shughuli zako jitayarishe. La, sitafika huko. Lakini Wale ikifika ukipewa dakika 15 kuhubiri upite, kila mtu anaanza kuondoka mmoja kwa mwingine. Kwa sababu gani? Neno la Mungu si muhimu katika mioyoni mwao. Wana vyote ambavyo wangetaka. Mwingine anakuuliza, kwani huyu Mungu ninaenda kumwabudu atanipa pesa, atanipa afya, atanisaidia nini? Mimi naenda kanisani ili nitoe sadaka kusaidia huyu mchungaji kwa sababu ana kazi. My goodness. Na ndiposa naambia watu hivi, kama umeitwa kuwa mchungaji, usitegemee ya kwamba Mungu, maisha yangu yatadumu kwa sababu za sadaka na zaka ambazo watoto wako watatoa. Mimi nahubiri kwa sababu ulinituma. Niwe sina, ninahubiri kwa sababu Bwana umenituma. Ukimpenda Mungu huwezi kutegemea sadaka ambazo zinaletwa, la, utamtegemea Mungu ambaye amekuita. Na anapokuita atatoa, ataguza watu mwenyewe. Ni Mungu ataguza watu wenyewe. Watu wataleta sadaka, sio kwa sababu unahubiri vizuri, sio kwa sababu umechangamsha watu, kutia watu mori, la, ni kwa sababu amekutuma. Na unaponena neno lake, unanena kwa sababu ungetaka watu wajengeke, waweze kujua Mungu, waende mbinguni. Kwa sababu yetu ya kuwa Wakristo ni moja: ningetaka kuishi na Yesu, ningetaka kumwona huyu Yesu ambaye nimemtumikia, ambaye nimempenda, ambaye nilijitolea nikiwa kijana, nikasema Yesu asante kwa sababu unanipenda. Ningetaka Yesu kukujua, ningetaka kuguza mkono wako. Hiyo ndio sababu sisi ni Wakristo. Sisi si Wakristo kwa sababu ya vitu, la, ni kwa sababu kile ambacho kiko ndani yetu. Mungu alipuliza roho yake ndani yako. Kila mmoja wetu ambaye anatembea, roho ya Mungu iko ndani yetu, na angetaka roho hiyo yake impendeze kila wakati. Tunapofanya, tunaponena, roho yake iweze kushurutisha hata dhamira zetu zituongoze pahali ambapo tumepotoka. Roho yake iweze to accuse us. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Yesu, asante Yesu. Mtasamehe Kiswahili changu, mimi nimezoea kuhubiri katika lugha ya Kiingereza. Lakini asante Bwana, umenipa nafasi kuhubiri katika lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Tunakuja kanisani ili tujifunze juu ya imani na maombi, ili tujifunze maana ya imani, ili tujifunze maana ya maombi. Wamjuao Yesu vyema hujua nguvu za maombi. Wamjuao Yesu vyema hujua imani ni nini. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 20 inasema hivi. Yesu alisema hivi juu ya imani: nawaambieni kweli, kama mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, toka hapa uende pale, na utaenda. Hakuna chochote ambacho hakiwezekani kwenu. Ukiwa na imani, umejua huyu Yesu kiasi ya kwamba anaweza kufanya kile ambacho mwanadamu hawezi.
Ukiwa na imani hiyo, na anasema imani iwe ni imani ndogo kama mbegu ya haradali, ndogo sana, unaweza kuambia mlima huu ondoka hapa na uende kule. Kuna mjane mmoja kule kwetu Kenya ambaye jambo hili lilitendeka jinsi ambavyo limeandikwa. Unajua jameni, ndugu zangu, wakati mwingine tunafikiri neno la Mungu it's so ni ya watu fulani, ni ya Yeko na Askofu Eliabu, asio yetu. Imani ni ya kila mtu. Huyu mama alimjua Mungu, alikuwa mjane, na wakati ambapo alipewa shamba ambalo alipewa, wale ambao ni wa familia yake walichukua sehemu nzuri ya shamba wakamwachia pahali ambapo palikuwa ni shamba ndogo, alafu shamba hilo lilikuwa na mlima, na mlima ule ulikuwa ni wa mawe mawe, hawezi kufanya chochote. Pahali ambapo amekaa ni pahali padogo, lakini kwa sababu alisoma Biblia na akasoma kifungu hichi ambacho kilisema ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali, utaambia mlima huu uondoke. Kila wakati akawa anamkumbusha Mungu, Jesus, you said, if I have faith as little as a mustard seed, mbona usiniondolee mlima huu babangu? Niondolee mlima huu nami nipate pahali pa kulima, kwa sababu hapa mlima huu umezuia, ni mlima wa mawe, hauwezi kufanya chochote, nisaidie. Na unajua Mungu neno lake haendi kinyume cha neno lake. Jinsi ambavyo amesema hapa hufanyika vivyo hivyo ukimwamini Mungu. Basi akawa anatarajia akifikiri Mungu atakuja ahamishe ule mlima, sivyo? Wakati mwingine tunaomba tunasema, Mungu, kama kweli neno lako ni la kweli, mbona usigawe ziwa hili la Victoria tupate nafasi ya kupenya? Hawezi kufanya jinsi ambavyo unataka, lakini atatengeneza njia na uweze kupenya. Anafanya jinsi yeye mwenyewe anavyoweza, jinsi amepanga. Basi huyu mama kila wakati akawa anaomba, Mungu nisaidie, nihurumie. Alafu katika maombi yake siku moja wale wajenzi wa barabara wakaja. Pale ambapo tunaishi kwenye hoteli hapo wanajenga barabara karibu na hiyo inaitwa Rock City, eh? Sio kujenga, wanajaribu kupanua barabara. Nasikia wanataka kujenga sijui soko la samaki hapo. Na malori yamekuja hapo kila wakati yanaleta mchanga, yanaleta mchanga, mchanga umejazwa hapo. Basi yule mama, watu ambao hujenga barabara wakaja kwake, wakasema, mama, tunataka utusaidie. Akasema, usaidizi gani? Tungependa kutoa mchanga kwenye mlima huu wako, na tukitoa mchanga huu tutakupa pesa kiasi fulani, alafu nyumaye tutakuletea mchanga mzuri tujaze pahali ambapo tumetoa mchanga huo, tulete mchanga mzuri ambao utakusaidia. Akasema ni sawa. Kesho yake matingatinga yakaja. Prrr, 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 prrr. Baada ya wiki moja mlima ndio huo umetoka. Alafu malori yakaanza kuleta mchanga ule ambao unaweza kusaidia mazao, good soil. Wakajaza hapo, wakatandaza na wakamlimia na wakampa pesa na wakasema bas, asante. Mlima ule ambao mama alikuwa akifikiria hauwezi kutoka ulitoka.
Mungu hakuutoa hivi, lakini alitumia njia nyingine kuweza kuondoa huo mlima. Neno la Mungu ni jinsi ambavyo Mungu amesema. Tukimwamini kama Wakristo, hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kwetu kupata. Tunapokuja kanisani, tunakuja, hatukuji kuabudu kwa sababu tunajua nyimbo kadhaa, lakini pia tunakuja kumwabudu na vitoleo na vitu ambavyo ametupa. Mungu angetaka tunapomwabudu tunamwabudu hata na sadaka zetu. Ikiwa tunampenda Mungu, angetaka tumtolee hata na zaka zetu. Hebu ndugu zangu niwaambie, hakuna kitu ambacho wakati mwingine kinakuwa ni kigumu sana sisi kama wanadamu katika njia ya kutoa. Kwani nikizungumza na wachungaji wenzangu nikawaambia, mara nyingi sisi kama wachungaji tunafikiria kwamba fulani mshirika wetu ambaye hapa ambaye huja kanisani, namuona ndio huyo amenunua gari jipya, huyo ndio ataniletea, huyo ndio atatoa sadaka. No, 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 no. Mara nyingi sadaka ambazo zinatolewa kwa uaminifu ni sadaka ya wale ambao si matajiri. Tukija kanisani, tunakuja kumwabudu Mungu. Tunakuja kumwabudu hata na sadaka zetu na matoleo yetu. Nataka kuwahimiza Wakristo wenzangu, Bwana amekubariki. Mara nyingi watu husema mimi sina hela, sina sadaka ya kumtolea Bwana. Lakini pale nyumbani labda una kuku, na huyo kuku anataga mayai. Mbona usichukue hata mayai mawili ukasema, Bwana, mimi sina hela, sadaka ambayo ninayo ni haya mayai, nitayapeleka kama sadaka. Labda wakati huu umeleta mayai hayo, kuna mchungaji hapa ambaye hata yai hajaliona juma nzima. Mayai hayo yatachukuliwa, yatashukuriwa na yatakuwa ya baraka. Ukienda nyumbani, kuku huyo wako ambaye alikuwa akitaga mayai ataongeza kutaga mayai mengine. Sio lazima ulete pesa kanisani. La. Hebu niwafunze Wakristo. Shida tunayo sisi ambao watu wa kisasa siku hizi tunafikiri nikienda kanisani lazima nitoe pesa. Mimi sina pesa. Una nini pale nyumbani? Nakumbuka mamangu marehemu, nilipomfunza nikamwambia, mama, sio lazima uende kanisani uende na pesa. Kama una ndizi, chukua ndizi yako hiyo, kata, peleka kanisani. Hiyo ndio sadaka yako na Mungu atakubariki. Kama una kuku, wewe una hela, ipeleka sadaka. Je, una mboga ambayo unageza, peleka kwa sadaka. Hiyo ndio sadaka yako. Ni shukrani unampa Mungu. Kwa sababu Biblia tuambia katika Kumbukumbu la Torati, you should never go into the house of the Lord empty-handed. Usiende nyumbani hekalu ya Bwana mikono mitupu, kwa sababu amekubariki. Si kwamba ninatetea askofu, hapana. Unajua wakati mwingine watu husema, najua Askofu Eliabu aliyemnong'onezea huyu akamwambia, ukienda sisitiza sana juu ya matoleo ili watu wangu waweze kutoa. Hata sikuwa na nafasi kuongea naye, aliniambia wewe, nimekuachilia, nena neno la Mungu. Na mimi hupenda kufundisha watu neno la Mungu, hasa hali ya matoleo. Kanisa la Mungu mara nyingi hutaabika, huenda chini, hata watu wakakejeli, wanadharau kanisa la Mungu. Kama wao ni Wakristo, kama Mungu wao anaweza, mbona wako katika kanisa kama hili? Mbona washirika? Ona huyo mshirika wake anaishi kwa nyumba nzuri, lakini kanisani ni kanisa la mabati. Shame on us.
Amekupa, kwa sababu vitu hivyo si vyako, si vyako kamwe. Vinaweza kuchukuliwa siku moja ukawa maskini. Vinatoka kwa Mungu. Wewe ni muhifadhi, wewe umepewa hapo kumchungia. Mali si yako, mali ni ya Mungu. Kwa hivyo unapokuja kanisani unasema, Mungu umenipa, asante kwa kunipa gari, asante kwa kunipa nyumba nzuri, asante kwa kunipa watoto, asante kwa kunipa mavazi mazuri, asante kwa kunipa kiatu kizuri. Bwana, nakushukuru. Nami pia nataka kutoa kwa sababu umenifanyia vizuri. Hiyo ndio sababu ya kumwabudu Mungu.